Katika kaunti ya Kisii, Mzee Zablon Nyambego mwenye umri wa miaka 65 anaripotiwa kukata kwatwa hadi kufariki mita chache kutoka kambi ya polisi eneo hilo, huku ikidaiwa kuwa kijana Dominic Ondiek aliuawa kwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi. Kufuatia visa hivi vya mauaji ya kiholelaholela, mbunge wa eneo hilo Profesa Zadok Ogutu amejitokeza na kukashifu maafisa wa usalama eneo hilo kwa kile anachotaja kama utepetevu kazini. Mbunge huyo sasa amemtaka waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kuingilia kati na kuhakikisha maafisa ambao wametenda kitendo hicho cha kinyama wamechukuliwa hatua za kisheria.
Anse ino, ecommunity ekorwana gose ninki?
Huyu ni mtu wa tatu kwanza kujeruhiwa pale. Huyu mzee ameuawa. Kuna mzee mwingine anaitwa Henry Oenga aliuawa miezi 3 iliyopita, alikufia pale pale. Kuna mama alidungwa kisu pale pale. Kuna mwalimu fulani alitolewa meno pale pale. So we are busy with that. Hivyo kama tuna polisi na hapo polisi ndio kunatendekea kila jambo, mbona sisi tusikae chini kuuliza? Tukiuliza wamechukua majina yetu kwamba wanachukua CID kwenda kuchunguza ili watukujie.
Askari wetu kwa kweli wamekaa wengi na wanakusanya pesa tu kwa watu, hawafanyi kazi ile ambayo wanatakiwa kufanya. Kitu kingine, naomba serikali yetu, wale askari ambayo wamekaa kwa muda mrefu waweze kuondolewa wote, tuweze kupatiwa askari wengine ili tuweze kuendelea na biashara yetu katika mji wa Magena.
It's very unfortunate that the police, once again, who are supposed to give our people security, are the same people who are using the weaponry to bring security to kill innocent citizens.